Kwa sababu tu apate mapato ya dunia, amedhikika sana kwenye dunia hii. Wataka kuniambia nini? Nikukosa nini? Ni kukosa akida, ni kukosa tauhid. Hajajua uzito wa la ilaha illa Allah. Lakini kama ajua uzito wa la ilaha illa Allah, mtu ni kuamini ya kuwa hakuna shida za siku zote wala hakuna raha ya siku zote. Hakuna hivyo. Kila mambo ni mawili mawili. Hupati shida siku zote wala huli raha siku zote. Huvi tajiri siku zote wala hufukariki siku zote. Hani maisha hugeuka na hungeukia mwanadamu kila saa, kila na wakati. Mwanadamu ataka awe na imani tu. Isiwe pale wakati alipopata aliko basi ndiye mtu wa kutangamana na watu, mtu wa kuzungumza na watu, mtu mteshi na watu, basi amefinywa tu kidogo ikawa basi hakuna kuteka na watu, hakuna kunena na watu, hakuna kutangamana na watu, hakuna kushauriana na watu. Hii ni dhaifu iman, ni udhaifu wa imani. Kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Lakini yote hayo yanajulikana kwa mtu kuwa na mizani kamili ya la ilaha illallah. Lakini la ilaha illallah siku hizi hakuna. Kwa nini hakuna la ilaha illallah? Ndipo ibada nyingi ya mashetani Waislamu, ndio wachawi wengi Waislamu, wanga wengi Waislamu, makozimeni wengi Waislamu, mijitwa rushwa mingi Waislamu, mijitwa fitna wingi Waislamu, kila sifa mbovu Waislamu, wanywaji pombe pia wengi Waislamu, wasoka fungi wengi Waislamu, watu wa kumangamanga na warembo usiku wengi Waislamu, na mabarobaro ya Kiislamu, gati nyingi Waislamu. Mkenda mukawanufaisha Wameru na nyinyi hufa kwa ndaa. Ndaa huwaua, lakini mumewanufaisha Wameru. Wameru mpaka hivi sasa wamekuwa ucheza na banati yetu, mabanati wetu. Sababu ni nini? Sababu la ilaha illallah hakuna. La ilaha illallah ikiweko, ni kibuibui gani kitakaa kwa Mmeru? Ni kibuibui gani kitakaa kwenye duka lolote ambayo imefungwa migomba hapa? Hakingaa. Lakini sasa sisi wenyewe maiti. Ikiwa sisi wenyewe maiti hatuna la ilaha illallah, haya watakaoinukia nyuma yetu wawe nini? Ndio watakuwa ni watu mashujaa. Tumetajirisha watu kwa kufukarika sisi wenyewe na hatujitambui. Yote ni kukosa akida na yote ni kukosa tauhidi. Na ukikosa tauhidi, hatimaye mwisho wako utakuwa ni muovu. Mwisho wako utakuwa ni muovu. Haya, angalia sasa suul khatima, mwisho wako utakuwa muovu. Angalia, umekwenda wewe tauhidi hakuna, ukenda ukajizoesha na mambo ukayazoea, mara ukaja ukafanayo kwa lile ulilolizoea. Na nimesema mtu hubaki na mazoea yake kwa ile ile fitra tu, hata ambaye ni kafiri. Ndipo tukatokea kote kwa Musa. Angalia siku nyingine Musa alimuona mtu anaabudu kijisanamu. Ni kisa iko kiko hata katika vitabu vya aqaid, kisanamu kinaabudiwa. Sasa ule mtu kwenye kukiabudu kile kisanamu akawa hukikongoea na kunena nena maneno ya kuwata majukumu yake yote kwa kisanamu hiko. Siku hizi si sana kuabudiwa masanamu, isipokuwa sanamu tunaloliitia kwenye maana ya kilugha kwamba kuwa sanamu ni chochote kinachoabudiwa asiyekuwa Mungu, basi hata pesa sanamu, hata mtu msanamu, tukistadili tu kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema Allahumma la taj'al qabri hadha wathanan yu'badu, ewe Mungu usijalie kaburi yangu hii ni sanamu la kuabudiwa. Basi ikaingia kwenye istilahi ya masanamu yote hayo. Watu waabudu masanamu, isipokuwa sanamu linaloabudiwa kwenye dunia nzima ni sanamu jini, ndivyo sivyo? Sanamu ndilo ambalo linaabudiwa sana na Waislamu, ndiko kukaweko na ibada hasa. Hii ni ibada hasa, ibada ya kuabudu majini, na ibada hii wengi ni wanachama na hakuna ufanifu isipokuwa imekuwa ni uharibifu tu katika ardhi. Na wewe peleleza sana, hakuna yoyote aloshika ibada ya jini isipokuwa uharibifu utakuwa ni mwingi kuliko ufanifu. Tayib, Musa alikishika hichi kisanamu, angalia kile alichokizoea kwa fitra aliyopewa na Mungu. Asema Musa alimuona jamaa ameshika kisanamu, kwenye kukishika kwake Sanamu akawa sasa ukiambia ewe sanamu niokoe, ewe sanamu nipe mali, ewe sanamu niangalie huku nendapo, ewe sana, yani ewe sanamu, ewe sanamu, ewe kila kitu ya sanamu ya sanafu. Baada dhalika uligeuka lisanul fitra, wanavyosema wanazuoni, badala ya kusema ya sanam akatemka kusema ya samad, ya samad. Mbona alisema ya samad? Si mimi nilosema, ni kwenye vitabu asema hii kutemka si ya samad ni lisanul fitra, ya kwamba walikubali na kila mtu anao kukubali la kumkubali Mungu. Na hili litoka kichambo hata kwa kafiri. Akasema ya Samad. Aliposema ya Samad, asema ikatoka sauti kusema labbaika ya abdi, akaitikia labbaika ya abdi, na kuitikia wewe mja wangu. Musa alayhi salatu wassalam asema ya Rabbi, Mungu wangu we, wanjibu mtu aloita masanamu mara nyingi na kukuita wewe mara moja. Amekuita wewe mara moja tu ya Samad, lakini ameita masanamu mara mingi, ya sanam kadha, ya sanam kadha, ya sanam kadha. Basi akateleza kwa ile lisanul fitra akasema ya Samad. Ikawa jawabu naam, mimi ni Samad kweli. Alastu ana Samad? Je, mimi si Samad? Yuko Samad asiyekuwa mimi? Ikiwa sinjibu yeye ninjibishe nani? Na ikiwa sitanjibu mimi, nani mwingine atanjibisha? Hata Mungu kubali kwamba kuwa ule nkafiri, lakini vile vile ni nani? Ni mja wake. Hii ni dalili ya kuwa akigeuza dira kuntaka kumgongea Mwenyezi Mungu mlango wa kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyeje? Atampokea. Khalas, hiyo ndiyo fitra anayoikumbuka mtu, lakini mengine yote ni mazoea. Nani aloinukia hapo vuta sigara? Si mambo ya masigara sigara yamekuja kwa juu tu jamani? Au kuna mtu anasema hapana, uzoefu wangu. Uzoefu wako ulijuaje wewe sigara? Tumekuja kujua kwa juu, ukaizoesha mpaka kwenye kuzoea sigara. Shekhe, mtu hawezi kuiata sigara ikawa mpaka choo hawezi kukipacha mpaka avute sigara. Hivi kuna macheso wengine wakenda choni kuchuchu huwa mpaka wafanyeje? Wawe wana sigara mdomoni, huku ndio yale mavi huja kwa uzuri. Ulijizoesha. Na haki ya Mungu tena, bila ya sigara huingii choni. Na ukenda choni, haki ya Mungu utaketi masaa hukipachi hukipachi hukipachi, lakini ukiitia mdomoni tu, mkuku wa kwanza tu wa pili, itakuwa vitu vikikupa huko. Alesi kadhalika mazoea ulizoesha, ndivyo sivyo? Liweke kando hilo. Sasa tahadhari ya jamaa ya kwamba mazoea uliojizoesha ya kuata hii tumbaku, tumbaku ambayo ni sigara, pana hatari ukafa wewe na sigara iko mdomoni, na pana hatari ya ukapata suul khatima tunaozungumza, khatima yako ikawa mbovu, ukafa ukaishia kwa sigara. Lichia akilini sana. Kisha liweke akilini ya kwamba kwenye sigara, mbali ya kuudhi walimwengu, wewe huudhi na watakatifu malaika. Malaika unawaudhi shekhe. Na wako watu huingia misikitini wakawa wamevuta sigara. Kuna watu huingia misikitini wakawa wamevuta sigara, bali kuna watu ambao huingia misikitini wakaswali. Si dhambi kwamba kwa swala huwa imebadilika, lakini kuna na ile adabu nzuri mbele ya Mola wako. Huwa mtu uswali na ana pakiti yake, mimi nimeswali na fulani akisujudu, na alikuwa na tahadhari sana niliposimama ubavuni mwake, akasema huu bwana leo ashaniona. Sasa yeye huogopa mimi simuone, haogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala simuone. Nilimuhisi katika ile ile swala na wapia na tuko katika saumu, akawa hata katika ile kufunga swala yake ule mkono ameubana kweli kweli, na Mungu alijalia ile pakichi ilikuweko kwenye mfuko wa juu, kaambia leo umepatikana nzee, tutakuangalia katika sijida utashika vipi, manake ukisujudu hichi kama tumbiri.
Tumefahamiana? Ukisujudu.